Somo letu ni juu ya uongozi wa Mungu na maisha yetu, au maisha yetu yanavyohusiana na uongozi wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu, unatakiwa kuishi maisha ya Mungu. Kila mwana wa Mungu anatakiwa aishi maisha ya Mungu. Na huwezi kuishi maisha ya Mungu kawa wa kawaida, kwa sababu Mungu sio wa kawaida. Lakini huwezi kuishi maisha ya Mungu zaidi ya kiwango unachoongozwa na yeye. Ili upate kilichoko kwa Mungu, lazima yeye mwenyewe akuongoze kukipata. Kwa sababu njia zetu sio njia zake, na mawazo yetu sio mawazo yake. Yale unayojiwazia na yale anayokuwazia yanapishana. Siku zote wakati mwanadamu akifanya au akienda mahali, moja ya kitu kinachompeleka pale ni wazo alilokuwa nalo. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka akupeleke mahali, anaweza akaleta mawazo yake, na yale mawazo ni dira ya kukupeleka pale anapotaka kukupeleka. Tuko kwenye hatua ya pili ya namna Mungu anavyoweza kutuongoza. Hatua ya kwanza ni nilikwambia Roho Mungu au Mungu anatuongoza kupitia roho zetu. Roho Mtakatifu hutuongoza akishuhudu au akishuhudia pamoja na roho zetu. Na tuliona kwamba anatumia amani ya Kristo, au saa ingine anaweza akatumia kiashiria cha moyo kuuma au hukumu ya moyoni. Tuko kwenye kipengele cha pili juu ya uongozi wa Mungu na dhamiri zetu, namna anavyoweza kutuongoza kupitia dhamiri zetu. Dhamiri ni sauti ya ndani ya mtu. Dhamiri ni sauti ya moyo wako. Moyo wako una sauti. Moyo wako una sauti. Moyo wako Mungu ameseti kule ndani, ina voice ambayo kazi yake kubwa ni kumwelekeza mwanadamu juu ya anavyotakiwa kuenenda na anachotakiwa kwenda kufanya au kusema. Ndio maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi toka kwa Bwana. Kuna uhusiano mkubwa sana juu ya kile Mungu atanena na vile moyo wa mwanadamu ulivyo. Dhamiri yangu ikinishuhudia, lakini katika Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ameipitia dhamiri kunisemesha. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati Mungu akitaka kuongea hutumia sauti ya dhamiri au sauti ya moyo wa mtu. Nimekwambia moyo wako ulivyoumbwa, uliumbwa ukawekewa sauti, na akili yako ikawekewa sauti. Kuna sauti ya akili na kuna sauti ya moyo. Sauti ya akili huwa inakuja kama mawazo, na ni mawazo ambayo yakija yanajifafanua. Saa yakijifafanua ni ufahamu unanena. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza. Nataka uenende na hizi sauti mbili, zitakusaidia sana sana. Moja ya mahali Mungu analeta sauti yake kwa mwanadamu ni moyoni mwake au kichwani kwake. Na ni mahali Mungu anapatumia kila siku, kila wakati na popote mtu alipo. Ili Mungu akuongoze, haya maeneo mawili ni ya kawaida sana katika Mungu kumuongoza mwanadamu. Na anatumia sana kwa sababu ndio maeneo rahisi sana ya Mungu kukuongoza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Kupitia Roho Mtakatifu kushuhudu na roho zetu, na kupitia dhamiri kusema nasi, lakini katika Roho Mtakatifu. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Ufahamu hatoi sauti yake, ikimaanisha kwamba ufahamu ana sauti. Maana yake ufahamu anaongea. Haleluya. Na Mungu ameweka ufahamu wa aina mbili. Ufahamu wa kawaida ili kukusemesha kwa mambo ya kawaida, lakini akaweka ufahamu wa rohoni ili ukusemeshe kwa mambo ya rohoni. Naongea na mtu mmoja. Sema ufahamu anatoa sauti. Sema ufahamu huongea. Ukisoma Kolosai 1:9 pale ameweka wazi kwamba kuna ufahamu wa rohoni, ikimaanisha kwamba kuna ufahamu wa mwilini. Kazi ya ufahamu wa rohoni ni kukusemesha mambo ya rohoni, lakini ni kukupa kuelewa mambo ya rohoni. Kazi ya ufahamu wa mwilini ni kukupa kuyatambua na kuyapambanua na kuyajua mambo ya mwilini. Unahitaji ufahamu kuelewa chochote unachojifunza, na unahitaji ufahamu wa rohoni kukamata mambo ya rohoni. Lakini nachotaka uone, ufahamu anatoa sauti, na ufahamu ni swala la akili. Hata malaika alipokuja kwa Danieli alimpa akili ili apate ufahamu. Maana yake Mungu alichotaka kimfikie Danieli ni ufahamu, lakini ufahamu na akili vimeungana. Mungu asifiwe. Na Mungu alileta ufahamu ili apate kumsemesha Danieli yale mambo ya rohoni, maana yalihitaji ufahamu. Huyu mwanaume alikuwa anaomba juu ya wao kutoka kwenye utumwa waende nyumbani kwao, lakini alikuwa anaomba kwa namna ambavyo asingeweza kupata majibu, maanake ufahamu alioomba nao hautoshelezi kujibiwa kwa ajili ya kitu alichokuwa anaombea. Ikabidi mbingu ilete ufahamu. Kwenye maombi Mungu ajibu maneno, Mungu anajibu ufahamu. Umesikia kitu nimesema? Ndio maana lazima maombi yako yawe na mashiko, yawe na hoja. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Kama hakuna hoja ni maneno tu. Unaweza ukamaliza maombi na bado majibu yajaja. Ndio maana Biblia inasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kazi ya maneno ya Mungu ni kutupa kupanga hoja. Mwanasheria anapanga hoja mahakamani kwa sababu amesoma sheria. Unaposoma neno la Mungu unapanga hoja mbinguni kwa sababu una mapenzi ya Mungu tayari umesimama nayo. Huwezi omba katika mapenzi ya Mungu kama una neno la Mungu. Na maombi yoyote ambayo hayana mashiko kule kwa Mungu kunaitwa kupayuka. Kupayuka sio kupiga kelele. Haijalishi unaomba kwa kelele au unaomba polepole. Kelele haimsumbui Mungu, inasumbua jirani. Mungu anachotafuta uwe na hoja yenye mashiko. Niko na mtu mmoja. Sasa ufahamu hutoa sauti. Mwingine anayetoa sauti ni moyo. Ufahamu ana sauti, na ndani ya moyo kuna sauti. Hiyo sauti ya moyo inaitwa dhamiri. Dhamiri ni sauti ya moyo. Moyo wa mwanadamu una tabia ya kuongea, na kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka dhamiri, pia Mungu anaitumia dhamiri sana wakati anataka kumsemesha mwanadamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Anasema kuasi kwake yule mtu mwovu, Zaburi ya 36 mstari wa kwanza. Kuasi kwake yule mtu mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Nachotaka uone, anasema mtu kabla hajatenda jambo huwa ananena moyoni. Kuna sauti inatoka moyoni inanena naye.
inamwambia nenda katende hivi. Anasikia kabisa nenda katende hivi. Akishasikia nenda katende hivi, ananyanyuka kwenda kutenda, liwe ni jibaya au ni jema. Lazima kwanza iweko sauti ya utendaji kabla ya kitendo. Naongea na mtu mmoja. Lazima iweko sauti kabla ya kitendo. Ukimuona mtu anatenda, anatekeleza sauti iliyomsemesha kutoka ndani yake. Na ndio maana kuna umuhimu sana neno la Kristo kujaa ndani yetu kwa wingi, ili usemi unaotokea ndani uchuje kwa neno la Mungu. Sinaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Neno la Kristo linapokaa ndani yako kwa wingi, unapotokea usemi ambao sio wa kimungu, neno lina defense, linalinda, linaweka kinga ya wewe kwenda kwenye lile jambo. Ndio maana mwandishi wa Zaburi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Maana yake dhambi huongelea moyoni na neno na lenyewe linaongelea moyoni. Kwa hiyo unakuweka ushindani wa dhambi na neno, dhambi na neno. Wakati dhambi inamsukuma mtu, neno linakataa. Lakini mtu asiye na neno, dhambi ikishaongea lazima anyanyue miguu. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Kuna wawili huongea saa unapotaka kwenda kukosea. Roho Mtakatifu atakusemesha na neno la Kristo litakusemesha. Elewa, neno liko hai, tena lina nguvu. Neno lenyewe liko hai. Mungu asifiwe. Yeremia 5 mstari wa 24. Sauti ya dhamiri ni sauti ya moyo. Mungu alipoumba mwanadamu, ndani ya moyo wake aliweka sauti, na ndani ya ufahamu wake akaweka sauti. Haleluya. Anasema wala hawasemi mioyoni mwao, wala hawasemi. Maana yake Mungu alitarajia wafanye nini? Waseme. Alishangaa sana kwamba hawasemi. Angalia mahali wanasema, hajasema hawasemi kwenye vinywa vyao, hawasemi kwenye midomo yao, hawasemi mioyoni mwao. Ngoja nikwambie kitu ambacho unatakiwa uwe makini nacho. Wakati ukiwaza moyoni, Mungu anasikia sauti kama ya speaker. Si unasikia hii sauti ilivyo kubwa? Ndivyo moyo wako saa ukiwaza. Ile sauti ya moyoni kwa Mungu iko wazi sana. Mungu hahitaji mdomo wako kujua mwelekeo wako, anahitaji moyo wako kujua mwelekeo wako. Ndio maana Mungu hachunguzi mahali pengine, Mungu huchunguza mioyo. Na kinachomletea taarifa ni ile sauti ya dhamiri. Mungu aliweka dhamiri ili iwe inampa taarifa huyu mwanadamu anaongea nini, akiwa wapi. Mungu hahitaji kumfuatilia mtu. Taarifa zako zinaingia mbinguni kupitia sauti ya dhamiri yako. Kila dhamiri yako ikiongea, ndio maana wewe hujaenda kutenda, Mungu ameshajua unaenda kutenda nini. Dhamiri imeshafikisha taarifa. Sasa kuna kitu Mungu alitarajia. Alitarajia hawa watu mioyo yao inene kwa ajili yake. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Kuna mahali pengine anasema yatafakarini yaliyoko juu Kristo aliko. Kuna saa Mungu anataka tumuwaze yeye, mioyo yetu inene kwa habari yake. Lakini mioyo yetu inanena kidogo sana kwa habari ya Mungu, maana imetawaliwa sana na dunia. Ni watu wachache ambao mioyo yao iko saa zote ikinena kwa ajili ya Bwana. Mioyo mingine inamkumbuka Bwana ikiwa kanisani. Mungu alishangaa sana kuona wana wa Israeli mioyo yao haineni kwa ajili yake. Na ndivyo anavyoshangaa mpaka leo. Ulipowaza jana utaongea nini leo? Mungu alisikia jana. Sisi ndio tunakusikia leo. Ndio maana Biblia inasema Mungu anajua mahitaji yetu kabla hatujaomba.
Kwenye Isaya anasema kabla hawajanena atakuwa amejibu, na wakiwa katika kunena atawasikia. Na ndio maana nimekwambia kazi ya neno la Kristo ni kukupa kupambanua. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Moyo wenye majeraha, dhamiri na yenyewe inapata jeraha lile lile la moyo. Uliona Biblia ikizungumza habari za dhamiri iliyojeruhiwa au kutiwa jeraha kwa dhamiri. Naomba tusome kidogo Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 12. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha, mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Nachotaka uone, anasema na kuitia jeraha nini? Dhamiri. Kwa hiyo dhamiri inaweza ikapata jeraha. Chochote kinachojeruhi moyo hatimaye ujeruhi na dhamiri, kwa sababu dhamiri na moyo vimeungana. Na dhamiri kama ndio inayotoa sauti, elewa basi ikishajeruhiwa itatoa sauti isiyo sahihi. Ni kama spika ambayo imepata shida. Spika ikipata shida, quality ya spika inaondoka. Spika yoyote, iwe ni hizi, iwe ni spika ya simu yako, ikishapata shida spika, quality ya sauti na yenyewe inaondoka. Kwa hiyo ule usikivu wa clear kabisa wa sauti inaondoka. Ukiona dhamiri haina sauti clear, ina ukosefu. Inawezekana imejeruhiwa au ina shida nyingine. Ukisoma Biblia, ni kwa sababu hatujifunzi somo la dhamiri, utakuta juu ya dhamiri kutakaswa. Maana yake dhamiri inaweza ikanajisika. Na dhamiri ikinajisika inashindwa kuconnect kwa Roho Mtakatifu. Dhamiri ikijeruhiwa inashindwa kuconnect kwa Roho Mtakatifu. Ili iconnect lazima iwe salama. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ili moyo uweze kuongozwa vizuri na Roho Mtakatifu, lazima majeraha yashughulikiwe. Lazima majeraha yaponywe. Jeraha la moyo na jeraha la dhamiri. Na nikakwambia jambo jingine, lazima ujae neno la Kristo kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo kwa wingi ndani yako linakupa wepesi wa kupambanua sauti ya Mungu akiongea. Elewa kule ndani dhamiri inaweza ikaongea mambo yako. Ezekieli ile sura ya 13. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe. Ngoja tuendelee kusoma kidogo hapo. Narudia tena huo mstari wa pili. Mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, ole wao manabii wajinga wafuatao roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Mungu asifiwe. Ninachotaka uone ni kwamba moyo wa mwanadamu kama moyo wa mwanadamu unaweza ukaongea vya mwanadamu, na ukiunganishwa na Roho Mtakatifu unaongea vya Roho Mtakatifu, na ukiunganishwa na pepo unaweza ukaongea vya pepo. Sikiza nikwambie, hii maiki saa hii inaongea sauti ya Mathayo. Mwingine akiikamata itaongea sauti ya huyo mtu, na inaweza ikaongea sauti ya kila mtu hapa. Dhamiri ni kama mahali pa kuongelea. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akaongelea, Mungu anaweza akaongelea hapo kwenye hiyo mic, na adui pia na yeye anaweza akaongelea hapo.
Ndio maana neno la Kristo la kupambanua ni la muhimu sana. Wewe nikwambie, aliyegundua kwamba manabii walikuwa wanatabiri kwa mioyo yao, sio wale waliokuwa wanatabiriwa, ni Mungu. Msalimie mwenzako mwambie, wewe unakulaga unabii, unajuaga unatokaga wapi? Maana hawa manabii walikuwa wameshatabiri. Ndio Mungu anasema wanatabiri kwa mioyo yao. Aliyegundua kwamba ni moyo ulikuwa unatabiri, sio wale waliotabiriwa, ni Mungu aliyekuwa anachunguza saa wakitabiri. Ndio watu wameshakula unabii wa nabii. Mungu anatuma nabii mwingine anasema ule unabii ulikuwa wa moyo wa mtu. Nachotaka nikuonyeshe, dhamiri inaweza ikaongea mambo yako, na dhamiri inaweza ikaongea mambo ya Mungu, na ikiingiliwa na shetani inaweza ikaongea mambo ya shetani. Kwa hiyo dhamiri ni mahali pa kuongelea, ni jukwaa la kusemelea. Sasa Roho Mungu akiwa kule ndani anatumia hilo jukwaa kukusemesha. Sasa moyo uliopata shida ni mlango mwepesi sana shetani kutumia mtu. Ndio maana Biblia inasema msiwe na uchungu mioyoni mwenu, jua lisizame na uchungu wenu haujafanya nini? Haujawatoka. Wala usimpe ibilisi nafasi. Maana yake adui anapata nafasi pale ambapo moyo umepata jeraha na haujapona. Kwa hiyo anaweza akapata ile nafasi na akatumia moyo. Ndio maana mmoja ya watu wanatakiwa wawe makini sana na mioyo yao ni manabii. Bwana asifiwe. Nabii hatakiwi awe mtu wa kukwazika kwazika ovyo. Sio kwamba makosa hayatamfuata, lakini linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ili moyo wako uwe salama kupitishiwa taarifa. Mungu asifiwe. Neno la Kristo likikaa ndani yako kwa wingi, lina sauti ambayo itakuongoza kupambanua sauti zingine. Nimesemaje? Zaburi ya 103 mstari wa 20 anasema hivi: Mhimbinini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Nachotaka uone, wakisikiliza nini? Sauti inayotoka kwenye nini? Kwenye neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu lenyewe lina sauti ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako linakupa sauti ya kupambanua sauti. Ndio maana mtu aliyekaa na ameiva kwenye neno huwezi mdanganya. Huwezi. Kukung'amua ni asubuhi tu, mapema sana. Lakini kama huna neno kwa wingi, utakuja kugundua saa umeshatumbukia. Ni kama unaomba huo kamba ya kukuvuta bondeni. Msalimie mwenzako mwambie neno la Kristo na lijae ndani yako kwa wingi, ili likupe kupambanua sauti. Sauti ya neno inakupa kupambanua sauti inayonena ndani yako, kwamba huyu anayonena ni wewe, ni Mungu, au kuna kauvamizi. Wale wenye neno la Mungu, Mungu akiongea hawapati shida kupambanua. Umaskini wa neno la Mungu unakupa kushindwa kupambanua sauti ya Mungu saa akikusemesha. Kitu kingine ambacho niliongea, lazima uwe na viwango vya kutosha vya nguvu za Mungu ndani yako. Moyo wako lazima uwe na viwango vya kutosha vya nguvu za Mungu. Kuna vitu viwili vya muhimu vinavyotakiwa viwe ndani yako kwa wingi, ni neno la Mungu na nguvu zake. Nguvu za Mungu zinakuza volume ya sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina volume. Unajua pale kuna mahali pa kuongeza volume. Pale. Sasa hii nikimwambia aongeze, mnaweza mkasikia sauti ambayo ni kubwa sana kuliko hiyo unayosikia.
Na huko ndani kuna saa volume inakuwa chini, kuna saa inakuwa juu. Kinachoongeza volume na kupunguza ni nguvu za Mungu ndani ya mtu. Ukiona unasikia sauti ya Mungu kwa shida, kiwango cha nguvu kiko chini. Walio kwenye viwango vya juu kabisa, sauti ya Mungu ni clear. Nitakupa mifano michache. Mungu asifiwe. Zaburi ya 23, 29, sorry 29. Zaburi ya 29. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu barabara kwa wazi na kwa uhakika, viwango vya nguvu za Mungu ndani yako vinahitajika. Ndio maana upako ni zawadi kwa kila mtu. Sio lazima upako kusaidia kukemea mapepo. Kuna upako mwingine unakusaidia kumsikia Mungu. Kama kuna kitu ambacho Mungu anafanya nacho kazi na kisipo kuwepo Mungu hawezi fanya chochote, ni nguvu zake. Na Biblia inasema Mungu anafanya kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri. Kama nguvu ya Mungu ndio inayosababisha volume ya sauti, ataongea kwa kadri ya nguvu ile itendayo kazi ndani yako. Sauti itakuwa juu kama kiwango cha nguvu kiko juu, na sauti itakuwa chini kama upako umeshuka. Ndio maana kitu cha kula upako kikimbie sana, kwa sababu baada ya muda mbingu itanyamaza. Hujawahi kusoma Biblia anasema moyo wangu umepigwa kama majani na kufanya nini? Na kukauka. Maana yake kuna vitu vimeondoka huko ndani. Ukishakauka na sauti imefanya nini? Imekauka. Lazima moyo wako uwe na maji saa zote. Msalimie mwenzako mwambie moyo wako hautakiwi kukauka. Ukitaka kumpata Mungu kwa viwango, lazima maji yawe mengi. Sauti ya Bwana i juu ya nini? Ya maji. Mungu yu juu ya maji mengi. Kama sauti ya Bwana inategemea maji, maana yake maji yakiisha na sauti imeondoka. Na kama Bwana anategemea maji ili kuongea, elewa ataongea kwa kiwango cha maji yaliyopo. Kazi ya upako ni kuongeza sauti, ni volume ya sauti. Msalimie mwenzako mwambie kuza upako ulioko ndani yako, nao utamsikia Mungu kwa wazi sana. Na ndio maana angalia, wakati umeomba maombi ya muda mrefu ya kukaa na Bwana, mbingu zinakuwa wazi sana. Sio kwamba hazikuwa wazi, volume imeongezeka. Kwa hiyo wakiongea na wewe wanaongea na wewe barabara. Ukishuka mlimani ukaja huku unakutana na hiki na kile kinakula nguvu. Hujawahi kusoma Biblia kwamba wageni wamekula nguvu za Ephraim na yeye hana habari. Kwa hiyo nguvu za mtu zinaweza zikaliwa na yeye hana habari. Kila kinachokutana na wewe kinataka kushambulia hizo nguvu ziondoke. Kwa hiyo ukikaa wiki ya pili unaanza kusikia sauti kwa kukoroma tena. Jamani, mbona Mungu alikuwa anaongea na mimi wazi sana? Watu wengine wanasema yani Mungu huwa hapa nyuma alikuwa anaongea. Sio kwa hapa nyuma, mpaka sasa anaongea. Shida ni volume. Kama sio masikio yamepata shida, ni volume ya ndani imepata shida. Tunajua Biblia inazungumza juu ya sikio kuziba. Sikio likiziba Mungu haongei. Lakini pia nguvu zikipungua, kiwango cha kumsikia Mungu na chenyewe kinapungua. Na ndio maana kuna umuhimu wa maombi. Mungu akitaka kukusemesha lazima kwanza akuite kwenye maombi. Maombi kazi yake mojawapo ni kuongeza kiwango cha nguvu ili kuongeza kiwango cha sauti. Mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Utafuteni uso wake Siku zote. Maana yake kwenye kutafuta uso wa Mungu tunampata Mungu na nguvu zake. Ndio maana Biblia inasema siri za Mungu ziko kwa wale wamchao, maana yake wamtafutao. Musa alimtafuta Mungu kwa viwango ambavyo Mungu, volume ya Mungu ilikuwa wazi sana kwake. Na Mungu akamwambia hapana, Musa nitanena naye wazi wazi. Maana yake anasema kiwango cha nguvu kilichoko ndani yake kinatosheleza kunisikia kwa wazi. Ile sijui ni Mungu hapa, sijui ni Mungu. Hiyo inaitwa maruweruwe. Ili Mungu aongee wazi wazi kama alivyoongea na Musa. Musa alikaa na Mungu siku 80. Mwanadamu hali hanywi. Mungu hana upendeleo. Ukiona Mungu ananena sana, huyu mtu pia kuna kitu amefanya. Wakina Miriam walikuwa wanakula ugali huko, wanalala, wanaamka, wanakula, wanalala, wanaamka. Mwisho wanakuja wanasema, hivi Mungu unena na Musa tu. Akiwa zake 80 mlimani, wao huku wanakula, watafananaje? Na Mungu akamwambia njooni hapa, njooni hapa, njooni. Huyu volume yake iko juu sana. Amekaa na mimi siku 80. Kiwango cha upako alichorina kwangu kinatosheleza kuongea naye viwango naongea naye. Na akamwambia nitaongea naye waziwazi, tena mdomo kwa mdomo, na umbo langu nitamuonyesha. Kumbuka Mungu hana nini? Hana upendeleo. Mungu hapendelei mtu, hupendelea afanyacho mtu. Ndio maana alimwambia Kaini, ukifanya vema hutapata kibali. Maana yake anamwambia Abel alichofanya ndio kimempa kibali, sijampendelea. Niko na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Msalimie jirani yako, mwambie kuza viwango vya nguvu. Ngoja tusome huu mstari alafu tutaenda kwenye mistari mingine michache. Yeremia 31 mstari wa 9. Ili Mungu akuongoze lazima paweko mito ya maji. Sauti ya Mungu i juu ya maji. Amina. Yeremia anasema 31:9, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji. Ili awaendeshe, nini kinatakiwa kiwepo? Mito ya maji. Kwa nini? Sauti ya Mungu i katika maji. Kazi ya kuomba ni kuleta mito ya maji ambayo katika hiyo Mungu atakuendesha. Kukuendesha maana yake kukuongoza. Niko na mtu mmoja. Kwa hiyo anaanza kwanza na maombi, anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Maombi yanaleta nini? Mito ya maji ndani yao inayomrahisishia Mungu kuwaendesha hao watu na kuwapeleka vile anataka. Ili Mungu akuongoze lazima mito ya maji iwepo. Sasa hiyo mito anayoongea hapa imeandikwa kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana. Injili ile ya Yohana. Salimia mwenzako mwambie kuza viwango vya kuomba. Yohana 7:37 na 39. Ili Bwana atuendeshe lazima iwekwe mito ya maji. Lazima iwekwe mito ya maji. Sema kwa sauti, mito ya maji. Sema tena, mito ya maji. Inazalishwa na nini? Kuomba. Watakuja kwanza kwa kulia na kwa maombi. Yale maombi yanatengeneza mito ambayo ndio Bwana anaitumia kuwaendesha. Na ndio maana kama kuna mahali penye vita ni mtu kuomba. Yaani ukianza tu kuomba lazima kitokee kitu cha kutaka kukuhamisha kwenye veini ya maombi. Haleluya.
Ili Yesu aongozwe na baba yake, alikuwa na muda wa kuomba asubuhi na mapema. Maombi ya alfajiri ni tabia ya mbinguni. Yesu alipokuja alikuwa na tabia ya kuomba alfajiri na mapema. Hiyo ni Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Asubuhi na mapema Yesu alikuwa anaenda kwanza morning glory ili apate ramani ya siku. Sasa wewe unaamka tu, Baba nakushukuru maana naenda kazini. Amen. Omba angalau Mungu akusemeshe kitu cha kwenda kufanya unakoelekea. Haleluya. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio wangempokea baadaye. Maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Nikitaka uone Yesu anazungumza habari za Roho kama mito. Sio Roho ndio mito, nguvu zake ndio mito. Mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Biblia inasema yeye aliye na kiu na aje. Elewa, kwenda kwa Mungu ukiwa na kiu maana yake kuomba. Naongea na mtu mmoja. Daudi anasema nafsi yangu inakuonea nini? Kiu. Moyo wangu unakuonea shauku. Na kwa sababu ya kiu, kwenye Zaburi ya 63 aliamka asubuhi na mapema. Anasema nitaamka asubuhi na mapema kwa kuwa nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku. Kiu inakupa kuomba. Na unapoomba ndipo Roho Mungu analeta mito. Na ile mito ndio Mungu anaitumia kwa ajili ya kukuendesha, kukuongoza wewe sasa. Sauti ya Mungu i juu ya maji. Mungu yu juu ya maji mengi. Lazima iweko mito ili Mungu aweze kumpeleka mtu. Kiwango cha nguvu za Mungu kikipungua, kiwango cha Mungu kukusemesha kinapungua. Ezekieli 47 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji akafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi. Mungu yu juu ya maji mengi. Mungu yu juu ya maji. Msalimie jirani yako, mwambie lazima maji yako yazidi. Kuna viwango vinne hapo. Kuna kiwango cha hapa kwenye viweko hapa. Maji ya kwenye viweko ndio ngazi ya kwanza ya kila aliyeokoka. Kila mtu aliyeokoka ana Roho Mtakatifu ndani yake na ana kiwango cha uweza wa nguvu za Mungu ndani yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba wale waliompokea aliwapa uweza. Uweza ni kama maji kwenye viweko. Kila mtu ana maji kwenye viweko aliyookoka, kila mtu. Lakini sauti ya Mungu ya maji ya viweko ni sauti ndogo sana. Angalau ikianza kupanda panda kuja kwenye magoti ndio unaanza kusikia kama vile Mungu kama anakusemesha. Ikifika kwenye kiuno, angalau kwa kweli mtu wa aina hiyo kumsikia Mungu yuko vizuri kidogo. Yule ambaye ni mtu usiovukika, huyu Mungu anamsikia Mungu barabara. Hao ndio wakina Musa. Hao ndio wanaoweza kukuambia mpaka umelala na umeamkaje. Ndio neema Mungu aliyokuwa anafunika nao manabii. Mungu anaweza akaongea mpaka ukageuka ukatafuta mtu aliyekusemesha. Siku moja alinisemesha hivyo, sauti ya wazi kabisa hivi, kama ninavyoongea na wewe hivi. Unaweza ukageuka ukatafuta mtu anayeongea.
Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunatamani Mungu angalau atusaidie hapo. Yaani hapo upapasi. Upapasi. Ukishafikia kiwango cha maji, Mungu yu juu ya maji mengi, maji kiwango cha kuogelea, unaenjoy sauti ya Mungu. Unaenjoy sana kumsikia Mungu. Lakini maji ya viweko ni shughuli. Msalimie mwenzako mwambie panda kidogo angalau kutoka hapo. Ndio wale watu ukimwambia Mungu amenena, anasema Mungu haongeagi. Mungu anaongea kwa neno. Wewe watumishi wa Mungu, nikiwa mkoa fulani wa kusini, akasema Mungu unajua siku hizi Mungu aliongea na manabii. Mungu aliongea na manabii. Sasa hivi Mungu akitaka kuongea na watu, anaongea na watu kwa njia ya neno. Ni watumishi ambao wanapinga manabii. Unajua kuna watu wanapinga manabii. Wanasema manabii wote ni manabii wa uongo. Mpendwa, wako wa Mungu, wako manabii wa kweli. Na kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kwa nini? Ndizo huduma mbili kuu zenye revelation. Ndizo huduma kuu mbili zenye uwezo mkubwa wa kumsikia Mungu. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Wafilipi, sitafungua. Biblia inasema Mungu amewafunulia mitume wake na manabii katika zama hizi. Maana yake Mungu akitaka kufunua, moja ya huduma zinazobeba ufunuo kwa wazi sana ni mtume na nabii, na Mungu akaziweka kuwa foundation ya kanisa ili Mungu aweze kunena na kanisa. Penye mtume, penye nabii, pana sauti ya Mungu. Ndio maana hata kama ni fundisho la kitume, ni la kiufunuo. Niko na mtu mmoja nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie lazima ukuze viwango vyako vya kusikia. Sasa kuna watu wanatembea na vimaji vya kwenye viweko. Ukimwambia Mungu amesema, Mungu amesema. Maana ana miaka 20 kwenye wokovu na hajui Mungu anaongeaje na wanadamu. Yeye asipoota ndoto Mungu hajaongea. Mpendo, sio watu wote tunalala ili tuote ndoto. Nimekwambia ndoto ni message baada ya kupigiwa simu kwa kukosekana. Bwana asifiwe. Na ndoto ni daraja la karibu watu wote mpaka wapagani. Farao aliota ndoto. Si unajua aliota ndoto? Nebukadnezar aliota ndoto. Ila kusikia kwa namna hii, wewe ni wa kiroho. Maana ya aina hii watu wa dunia hawawezi kunasa. Hii inanaswa na wapendwa tu, wana wa Mungu, wana wa ufalme ndio wanaogelea kwenye hiyo neema hii. Hii ninayofundisha hapo ya kumsikia Bwana wazi. Unaenda unataka kununua kitu, anakuambia no mwanangu, sinunue hiki, nunue hiki. No, sinunue nguo, nunue hii. Saa ingine unataka kuvaa nguo, anakuambia no, usivae hiyo nguo, vaa hii. Saa ingine unaweza kuna mtu ambaye ameambiwa nenda mahali fulani, utamkuta mtu kwenye kanisa fulani amevalia hivi na hivi. Sasa ukitaka kuvaa tofauti, Roho wa Mungu anakuambia no, kumbe kuna mtu ameagizwa kwako, ameonyeshwa na ulivyovaa. Kwa hiyo sasa ili akupate anakuangalia mavazi. Akikuta umevaa tofauti, anamwambia Mungu, mbona sijamkuta? Kumbe ulivaa vingine. Mungu asifiwe. Saa nyingine unaweza ukamuota mtu, au kama ni mtumishi wa Mungu anakuja kuhubiri, akija anakuja na amevaa hivyo hivyo, nilikuona umevaa hivi hivi. Shida. Roho wa Mungu tunampa nafasi ya kutuongoza kwenye mambo ya kiroho tu, mambo mengine yote tunamfungia nje. Roho wa Mungu anataka akuongoze kwa kila kitu, kwa kila kitu. Mungu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie mpe Roho Mtakatifu uhuru akuongoze. Amen. Hallelujah. Okay, ngoja nikupe mifano michache, mifano michache. Mifano michache. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 17 na 21.
Namna Roho Mungu anavyoweza kuongea kupitia dhamiri zetu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 17 na 21. Roho Mungu kutuongoza kupitia dhamiri zetu. Ni sauti ya wazi lakini inatoka moyoni. Kama kuna mahali pa kusikiliza saa unataka kumsikiliza Mungu, sikiliza moyo wako. Hapo ni mahali Mungu anatumia sana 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 kuongea. Sana. Yaani kama kuna eneo Mungu anatumia sana, labda sijui kwako, lakini kwangu mojawapo ni sauti ya ndani sana. Na ukiikuza inakuwa wazi sana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Mstari wa 19. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka ushuke ufuatane nao. Usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliye watuma. Roho anaongea kwa wazi kabisa. Wako watu watatu wako mlangoni wanakutafuta, ni mimi nimewatuma. Anasikia hayo maelekezo. Usione tashwishi kwenda nao. Ni clear. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Ni sauti iko wazi. Idadi ya watu waliopo, kilichowaleta, nani amewaleta, anatoka anakutana nao. Hana uhuru wa kwenda nao kwa sababu alishapata uhakika kabla hajakutana nao. Sauti ya Mungu inakupa uhakika. Alipokuwa akiyafikiri maono, maana yake Mungu alitanguliza maono, sasa akawa anafikiri yale maono. Maana yake maono yalikuwa fumbo. Aliona kitambaa kimeshuka na wanyama, wanyama wengine ambao Kiyahudi hawaliwi. Ikatoka sauti kutoka mbinguni, toa uchinje ule. Na akasema, Mungu, mimi sijawahi kula nyama za aina hii, sijawahi kula, mimi sili kitu najisi. Sauti ikarudi tena, kilichotakaswa na Mungu usikiite najisi. Sauti ikaondoka. Sasa akawa anafikiri yale maono. Nini Mungu? Nini kile kitambaa? Nini wale wanyama? Nini Mungu? Roho Mungu akaanza kuongea. Unapoanza kutafakari, unampa Roho Mtakatifu chance ya kukusemesha. Kuna watu wakiota ndoto wanaziandika kwenye madaftari, wananyamaza. Usiandike kwenye daftari, anza kuitafakari ndoto, anza kutafakari maono uliyoyaona. Unampa Roho Mtakatifu hatua ya pili ya kukufafanulia ulichoona. Niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Kilichomfanya Roho Mungu awe wazi sana kwa Petro, alikuwa kwenye maombi. Alipokuwa kwenye maombi akazimia. Roho ikazimia. Hiyo ya kuzimia ni aina nyingine ya Mungu kuongea. Mungu tutakapofika kwenye kipengele cha maono, kuna maono tofauti tofauti Mungu anapotaka kuja. Kuna maono ya live. Yaani unamuona Mungu na macho haya. Haya sio yale ya rohoni, haya. Yakobo alikutana na malaika kwa macho haya. Ibrahim aliona malaika na macho haya. Ni viumbe vya kiroho lakini unaweza ukaviona kwa macho haya. Hicho ni kiwango cha juu sana cha udhihirisho. Naongea na mtu mmoja. Lakini kuna yale maono ya kuzimia. Yaani network hizi zinaondoka kidogo, tap, Au mtu anaomba anakuwa kama amepitiwa na kausingizi tap. Ndani ya dakika 5 ameshaona 1 2 3. Anasema nilipitiwa tu na usingizi nikaona 1 2 3. Ile inaitwa kuzimia. Akazimia. Sio kuzimia ile ya ni kuondolewa fahamu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini ninachotaka uone ni kile ambacho Roho wa Mungu aliongea. Aliongea kwa wazi kabisa ndani yake kiasi cha kuondoa tashwishi ya yeye kuondoka na kwenda. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, Matendo ya Mitume tena sura ya 8. Mtu ambaye ana experience ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa level hii, huwezi mdanganya. Huwezi. Yaani ukiongea hujamaliza ameshajua. Sema Bwana Yesu nisaidie nifike hapo. Na mimi namuomba Bwana nikue. Kila mtu anatamani kukua katika sauti ya Bwana. Uwe na matamanio makuu ya kukua katika sauti ya Bwana. Usirizike na kiwango cha sauti ulionayo. Bado Mungu ana uwezo wa kuongea kwa uwazi kuliko unavyomsikia sasa. Amen. Okay. Matendo ya Mitume 8:27 na 31. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Maana alikuwa waziri wa fedha. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake, akisoma chuo cha nabii Isaya. Angalia mstari wa 29, ndicho kitu nataka uone. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Sogea. Anasikia tu sogea karibu na gari hili, alafu shikamana nalo. Angalia ili ujue kwamba alimuelewa Roho Mtakatifu vizuri kabisa. Mstari wa 30. Basi Filipo akaenda mbio. Maana yake alielewa kitu alichosemeshwa. Akaenda mbio. Akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akasema, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye garini. Sasa unaweza ukaelewa kilichomsaidia hapa. Kuna vitu viwili vimetumika kwa wakati mmoja. Sauti ilikuja na hekima ikaja. Ngoja nikwambie, alipoambiwa sogelea gari, Mungu hakumwambia nini cha kufanya akifika pale. Hekima ilimpa kuelewa cha kufanya. Naongea na mtu unafikiri aliyoko hapa. Hapo tuliposoma Biblia inasema Roho wa Mungu akamwambiaje? Sogea, shikamana na hili gari. Kuna kitu kingine alimsemesha. Alipofika pale, hekima alimsaidia kutambua nini kimemfanya akasogelea lile gari. Ikabidi amuulize yule mtu, ndugu, naona unasoma Biblia, unaelewa? Roho wa Mungu hajamwambia amuulize. Nini kimemwambia amuulize? Ile ni roho ya hekima sasa. Roho ya hekima na ufunuo vinaenda pamoja. Hekima alimpa kujua nini ameitiwa pale kwenye lile gari. Roho wa Mungu akikusemesha, hekima anakusaidia kufafanua kwa mapana zaidi, na anakupa kujua nini cha kufanya na huo ufunuo. Niko na mtu mmoja ndo akamuuliza, alo, unachosoma kinakuelea? Akasema, nitaelewaje mtu asiponiongoza? Na baada ya pale Mungu akamsaidia yule towashi akaokoka. Ngoja nikwambie, tusipoongozwa na Roho wa Mungu tunapoteza vitu vingine ambavyo vilikuwa vya muhimu sana. Hebu fikiria, kama huyu asingekuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu, yule towashi asingepatikana.
Yule towashi asingefanya nini? Asingepatikana. Ngoja nikwambie, kuna vitu vingi hatujapata kwa sababu tuko nje ya uongozi wa Mungu. Wakati Mungu anapoongea, unapata haraka sana kile Mungu anataka kipatikane. Mungu alitaka kumpata towashi. Ili ampate towashi, ilibidi Roho wa Mungu azungumze na Filipo. Ili Mungu apate kitu, ilibidi aweko mtu mmoja anayeongozwa na Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Naongea na mtu mmoja. Lakini na wewe pia ili upate kitu kutoka kwa Mungu, lazima pia Roho wa Mungu akuongoze. Ukikosa maongozi ya Mungu, unakosa jambo la muhimu sana lililoko kwenye mkono wa Mungu. Tumalizie kitabu cha Marko. Shalom, shalom. Niko na mtu mmoja. Tumalizie kitabu cha Marko. Marko sura ya 2 mstari wa 6 na wa 8. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi, wanafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Yaani mtu anawaza, unamfungua kama kitabu hivi. Hii ni level nzuri sana. Hawa watu hawajaongea, wanafikiri. Yesu alipokutana na yule mtu ambaye alikuwa ameshushwa na machela, wakatoboa dari, Bwana akamwambia umesamehewa dhambi zako. Sasa Mafarisayo wako pale, watu wa dini, wanamuona kijana tu ana miaka 30, 31, anasema umesamehewa dhambi. Anasema kijana anakufuru huyu. Mioyoni mwao hajaongea kwa mdomo, mioyoni mwao. Ndio maana nimekwambia sauti ya ndani Bwana anaipata barabara. Yaani ile kusema huyu anakufuru, nani mwenye uwezo wa kusamea dhambi isipokuwa Mungu? Bwana akawageukia akawaambia, vipi, mbona nimesikia huko ndani mnaongea? Nafikiri walishtuka, maana hakuna mtu ameongea kwa sauti, lakini Bwana ameshajua na vitu walivyokuwa wanaongea kule moyoni. Hii ni yenyewe hii. Mwambie mwenzako hii ni yenyewe. Yaani unajua mtu anataka kuongea na wewe akudanganye, Bwana anakupa unamdownload, unamdownload, unamdownload. Anambia, we. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi mwenzako mwambie Mungu atufikishe level hii. Yaani mtu hajaongea lakini unasoma mawazo yake. Hajaongea, ukikutana na hivi unamsoma, unamsoma, unamsoma. Lakini Mungu asizidishe sana, utakimbia watu wewe. Maana kuna watu wengine sasa unakutana na mtu anakuhagi, ili kukuhagi wewe unamsoma. Huko moyoni anasema huyu namchukia. Sasa unajua unasema usini, usini, usini. Usini. Sasa Mungu naye kwa hekima anatupa kwa sehemu. Anatupa kwa sehemu. Hiyo nzuri sana. Sema Bwana nijalie neema. Nipe kukusikia kwa wazi.